Jesus' mission was to be the savior. Kama unataka kupamba hiyo sasa mstari. Jesus' mission was to be the savior, delivering people from the power and penalty of sin by becoming the ultimate sacrifice. Hallelujah. Sacrifice, the Lamb of God that cleanses humanity, making salvation possible. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo mission ya Yesu ilikuwa kuleta Mwokozi. Amen. Kutukomboa kutoka kwa nguvu na adhabu ya dhambi, kwa kuwa dhabihu na kuwa dhabihu ya mwisho. Maana yeye ndio alikuja kutuokoa na dhambi na pia na kuwa dhabihu ya mwisho. Maana kabla ya Kristo dhabihu ilikuwa inatolewa. Bwana asifiwe sana. Na walitolewa dhabihu nyingi sana za wanyama, lakini pia hata hii kutosha kukomboa wanadamu. Amen. Mungu akaona hata wanyama anaweza wamaliza. So the only thing ambapo Mungu aliamua ni kumleta mwanao wa pekee aweze kufanyika kuwa dhabihu moja tu ambayo itatosha. Bwana asifiwe sana. Ambapo kupitia kwake hakuna dhabihu nyingine ambayo itaweza kutolewa. Praise the Lord. Amen. So yeye peke yake ndiye anaweza kutusafisha kama wanadamu na pia na kufanya wokovu uwezekane. Maana wokovu ilikuwa iwezekani, lakini Kristo alipokuja ameifanya wokovu kufanya nini? Wokovu kupatikana na wokovu kuwezekana. Wokovu kupatikana, wokovu kuwezekana. Kwa hivyo kama mtu hajaokoka leo, anaweza fungua moyo wake na kumpa Yesu ili aingie ndani na aweze kumwokoa maisha yake yote. Haleluya. Kwa hivyo Yesu alikuja pia kufanya wokovu kuwezekana, kwa sababu ilikuwa haiwezekani. Maana haikuwezekana kwa wanyama, haikuwezekana kwa dhabihu zile zingine, lakini kupitia kwake wokovu unapatikana leo na wokovu inawezekana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Number 2, to be a model of holiness and show God's love. Kuwa kielelezo wa utakatifu ama cha utakatifu na kuonyesha upendo. Tutasoma kitabu cha First Peter. First Peter chapter 2 verse 21 to 20, 22. Pastor Catherine. First Peter chapter 1. Chapter 1, 21 to 22.
Waraka wa Petero wa kwanza.
Chapter 2, not chapter 1.
Waraka wa Petero wa kwanza mlango wa pili mstari wa 21.
Mpaka 22.
Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Akawaachia nini?
Kielelezo.
Nimesema to be a model of holiness.
Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye hakutenda dhambi wala haikuonekana
Hila kinywani mwake.
kinywani mwake. Haikuonekana kinywani mwake. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Hiyo ndio kazi ambayo Yesu Kristo alikuja kufanya. Amen.
Amen.
Kuna mistari tu nyingi ambayo unaweza andika. Unaweza andika pia Hebrews chapter 4 verse 15, 1 John chapter 3 verses 5, Hebrews chapter 4 verse 15, 1 John chapter 3 verse 5, and 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16. Wacha tuangalie 1 Peter. Tuangalie 1 Peter. 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16.
Waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza mstari wa 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Amen. Bali kama yeye alivyoitiwa, alivyowaita, alivyo mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. So ninapamba ile point yetu ya kwamba Jesus ama Kristo alikuja kuwa kielelezo cha utakatifu na kutuonesha nini? Na kutuonesha upendo. Bwana asifiwe sana. So in reality that Jesus' life demonstrated how humans are meant to live, revealing God's perfect love and holiness, and serving as the perfect example for believers to follow. Bwana asifiwe sana. Ili waumini waweze kufanya nini? Kufata. Amen. Kama yeye alivyo mtakatifu, hata sisi alikuja awe kielelezo, na sisi tunastahili kuiga tabia yake, kuiga mwenendo wake, kuiga maisha yake, jinsi alivyoishi, na sisi tunastahili kuishi maisha hayo. Bwana asifiwe sana. Maana yeye mwenyewe Biblia inasema kwamba alivyotuita. Amen. Na huyu aliyetuita Biblia inasema kwamba ni mtakatifu. Na kama yeye alivyokuwa ni mtakatifu, na sisi tunastahili kuwa watakatifu. Kwa maana ametuitia utakatifu. Bwana asifiwe sana. So tunastahili kuishi maisha ambaye Kristo, ama kuiga mwenendo wake na tabia yake, jinsi alivyoishi hapa duniani na kuondoka hapa bila kutenda dhambi, na sisi tunastahili kuishi na kuiga yale maisha. Bwana asifiwe sana. Hebu tuangalie 1 John chapter 3 verse 5, mama. 1 John, Yohana wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 5.
Yohana wa kwanza
Mlango wa 3 mstari wa 5.
mstari wa 5. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Ili asiondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And you know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin. Bwana asifiwe sana. Na ndani yake hakuna nini? Hakuna dhambi. Yesu alidhihirishwa. Haleluya. Alidhihirishwa ili asikanyage dhambi, asishinde dhambi, asiondoe dhambi. Na dhambi haimo ndani ya dhambi haimo ndani yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ambayo Kristo alikuja Kutuletea ama alikuja kuonyesha hapa duniani. Amen. Anataka tuwe kielelezo cha utakatifu wake na kuonesha upendo hata kwa watu. Bwana asifiwe sana. Leo hii ni siku ya kuzaliwa kwa Kristo, ambapo inatakana turudishe hiyo utakatifu ama tuoneshe hiyo kielelezo cha utakatifu na pia na upendo, maana yeye mwenyewe ni upendo. Bwana asifiwe sana. Jesus is love. God is love. Amen. Zaidi yake hakuna mtu mwingine ambaye tunaweza iga tabia kutoka kwake ila ni yeye tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uwe kielelezo. Ile maisha ambayo tunaanza kuishi hata tunapotoka hapa, tuwe kielelezo kama Kristo. Amen. Na kuonesha watu hata upendo. Yesu alikuja na akatuonesha upendo. Na upendo wake ni dhahiri. Bwana asifiwe sana. Upendo wake hauna unafiki. Yesu hakuwa na upendo ambaye imejaa unafiki. Yesu alikuwa na upendo uliokamilika. Utakatifu wake ulikuwa umekamilika, haina unajisi ndani. Amen. Na sisi tunastahili kuwa kelele. Mwambie mtu tunastahili kuwa kielelezo kwa hiyo utakatifu wake. Amen. Number 3, ambapo ni hiyo ndio second last. Tunamaliza alafu tunaenda nyumbani. To reconcile man to God. Wakorintho wa pili 5:18 hadi 21. Kupatanisha mwanadamu na Mungu. Hiyo ndio point number 3. Kristo alikuja kutupatanisha. Tulikuwa tumetenganishwa na Mungu. Dhambi yetu ilikuwa imetufanya tutengane na Mungu. Haleluya. Somee pastor. 18 hadi 21.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
Lakini yote pia yatokana na Mungu
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
naye alitupa huduma ya upatanisho.
naye akatupatia huduma ya upatanisho. Praise the Lord.
Amen. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Asiwahesabie makosa yao, naye akatia ndani letu. Angalia hiyo neno inakuja mara mbili. Akatupa huduma ya upatanisho, akatia neno la upatanisho ndani yetu. Hallelujah.
Amen.
Jesus came to reconcile the world with God.
And God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulimwengu na Mungu.